Ni picha unayoipata hapa katika mtaa wa Kongo katika eneo la soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Ni baadhi ya maeneo ambayo utaratibu wa kuwapanga upya wafanyabiashara hawa wadogo wadogo maarufu wa machinga unafanyika hapa. Nimezungumza na baadhi ya Watanzania ambao wako katika maeneo haya, wakiwemo wateja ama wanaokuja kununua bidhaa, lakini na wamachinga wenyewe kupata maoni yao juu ya utaratibu huu mpya wa kuwapanga upya. Nini wanazungumza na wameupokeaje?
Naweza nikasema kwamba serikali imejitahidi kusafisha njia, kwa sababu kama saizi tukiangalia tunapita vizuri pasipo kuwepo na kero yoyote, na tuseme kwa namna moja ama nyingine inaweza ikapunguza hata ishu ya wizi ule mdogo mdogo kama walivyokuwa wanachomoa, kama ukiwa unafanya shopping ile msongamano ulikuwa unasababisha watu kuibiwa kiurahisi zaidi. Lakini kwa sasa tunavyoweza kupita pasipokuwa na kugusana gusana, kwa kweli imeweza kutusaidia katika jambo hilo kwa ujumla.
Kuwa mitaa iko wazi zaidi ni vizuri zaidi, kwa sababu mnapokuwa mmebanana sana, hata ikitokea ajali au moto inakuwa ni ngumu sana kuweza kuokoa watu, kwa sababu mmekuwa mmebanana. Lakini kwa utaratibu huu ambao serikali inaofanya wa kuwapanga wamachinga ni utaratibu mzuri sana, na utaleta tija na utaleta maendeleo hata kwa hao wamachinga. Cha msingi tu kama maeneo ambayo yamepangwa na serikali wayafate na kwenda kuyafanyia kazi, na kweli yawe rafiki na wao vile vile.
Utaratibu sio mbaya kwa sababu lazima tufuate amri za serikali, unaona. Ila tatizo kubwa kwa huku Kariakoo bado hatujaambiwa wapi tunaenda, unaona. Ila bado tunatishwa tishwa tu, mara tunaambiwa bado siku 12 tumeongezewa, lakini mpaka leo bado hatujaambiwa kwamba tunaenda wapi, unaona bwana. Alafu isitoshe pia sisi hapa kwa mfano sisi kama wenye meza hizi meza za chuma hizi tumechukua mikopo ya kutosha tu, mikopo mingi mpaka leo kwanza wanatutisha kwamba tunaenda wapi, unaona bwana, hawajatujulisha kwamba tunaenda wapi, unaona bwana.
Kama serikali hawajatuambia kabla hizi ndani ya hizi siku 12 ambazo tunaambiwa tutoke, hatujui tunapelekwa wapi, hatujaambiwa chochote. Pia hatujajua utaratibu wa huu umati wote hapa, huko tunakoenda ni wapi. Je, kuna miundombinu ya kutufanya tuishi kama hapa tulivyokuwa? Je, kuna miundombinu kwa ujumla, vyoo? Je, upatikanaji wa wateja wanafika kama ilivyokuwa Kariakoo? Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba kama wameamua kututoa hapa Kariakoo, basi watuandalie mazingira rafiki ya kutuwezesha kufanyaje kuendelea na shughuli zetu.
Watu wa kuondoka wale wa barabarani, barabara kuu, aidha mwendo kasi, Morogoro Road, wale ndio watu wa kuondoka kwa sababu wale wako barabarani service road. Sisi tupo kwenye mitaa. Huko hakupiti gari bosi. Sawa? Huko kunapita watu raia kuja kununua bidhaa. Na sisi tumeweka humu kwa ajili ya bidhaa, wanaokuja kununua bidhaa madukani, wanakuja wanacho kuangalia kitu kimoja hapa kikipenda, wananunua wanaondoka zao. Sasa wanapokuja kutuambia sisi tuondoke tumezuia duka, duka tujazuia chochote hapa bosi.
Umeyasikia maoni ya Watanzania waliozungumza na VOA Mitaani hii leo juu ya utaratibu wa kuwapanga upya wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu wa machinga. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.